TV Online.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu kwenye kipindi chetu. Ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako, ni si mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea vipindi mbalimbali na dhamira yetu kubwa kuweza kukuelimisha, na nadhani kwamba ni mtazamaji wetu, inawezekana kwamba ni mtazamaji mpya, lakini au inawezekana ni mtazamaji wa muda mrefu. Mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na mambo ya tiba lishe na virutubisho, lakini kuna muda mwingine nakuletea vipindi ambavyo vya mambo ya jamii, na leo hii nataka nikuletee mambo ya ndoto, njozi. Tunafafanua pia, yani tunatafasiri ndoto mbalimbali, tunatafasiri maisha yako kwa ujumla, lakini pia tunatoa tafasiri pia hata ya matukio. Kwa mfano sasa tunataka tuzungumzie kama kwenye upande wa ndoto. Ndoto mara nyingi zinaleta ujumbe. Ndoto zinaleta ujumbe wa matukio ya kila siku, ama zinaleta ujumbe wa matukio yanayokuja ama yaliyopita. Na ndoto ni tafasiri ambayo inakutafasiria mwenendo wako wa kesho na mwenendo wako unaoendelea nao kila siku. Na ndio maana tunazungumza kwamba ndoto zinategemea unaota wakati gani. Unaota asubuhi ama unaota mchana, unaota jioni kama ni kwa mchana, kwa sababu wapo ambao wanalala mchana wanaota pia na njozi zao zina tafasiri. Lakini pia kuna ambao wanaoota usiku na njozi zao pia zina tafasiri. Zinategemea kwamba ni usiku unaota muda gani. Kama ni usiku kuanzia saa 1 mpaka inapofika saa 5 zina tafasiri yake, na anayeota kuanzia saa 6 mpaka saa 9 zina tafasiri yake, na anayeota kuanzia saa 10 mpaka saa 12 pia kuna tafasiri yake. Lakini leo nataka nikuelezee kwamba njozi ambazo wewe unaziota, nataka nikupe tafasiri. Njozi hizo za aina gani na muda gani? Na sasa njozi ambao kuna watu wengi wanaota njozi za mapenzi. Yaani kuna mtu anaota anafanya mapenzi. Sasa huyu mtu anayeota anafanya mapenzi ni mtu wa aina gani? Kuna ambao wanaota wanafanya mapenzi na jirani yake, kuna anayeota anafanya mapenzi na kaka yake, kuna ambaye anayeota anafanya mapenzi na chizi, kuna ambaye anaota anafanya mapenzi na yuko kwenye usafiri, kuna ambaye anaota mapenzi anafanya mapenzi na mgonjwa, kuna ambaye anaota anafanya mapenzi na maiti, kuna ambaye anaota anafanya mapenzi na baba yake mzazi, mwingine anaota anafanya mapenzi na mama yake mzazi, kuna ambaye anaota anafanya mapenzi na dada yake ama na kaka yake. Hawa wote zina tafasiri yake. Sasa labda leo nataka nikueleze kwamba ukiota unafanya mapenzi na mtoto mdogo, manake wewe ni mtu mzima lakini unaota unafanya mapenzi na mtoto mdogo, jua kwamba ishara yake, yaani tafasiri yake, utafedheheka, yani utafedheheka ama utapatwa na kashfa, ama utapatwa na aibu, ama utazungumziwa siri zako, ama watu watazungumza siri zako. Kwa lugha nyingine utafedheheka. Kwa nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia ukiota unafanya mapenzi na unafanya mapenzi na mama yako mzazi kama ni mwanamume, ama unafanya mapenzi na baba yako mzazi, maana yake kwamba kama uko kwenye upande wa biashara ama kwenye kazi, maana yake kwamba biashara yako utafanikiwa, yani utafanikiwa kwenye biashara yako. Lakini pili, kama ni mwanamume, kama ni mwanamke ama ni mwanamume, ama kama uko kwenye kazi, maana yake either utapandishwa cheo au utapata mali kupitia kwenye hiyo kazi yako. Lakini vile vile ukiota unafanya mapenzi na mwanamume mwenzio, yani mwanamume kwa mwanamume mnafanya mapenzi, yani mwanamume unafanya mapenzi na mwanamume mwenzio, maana yake kwamba unaota, maana yake kwamba utafedheheka na utapata hasara kwenye biashara yako. Na uko kama kwenye kazi, maana yake unaweza ukafukuzwa kazi. Na kama uko kwenye shughuli za kama uko kwenye kazi za kisiasa, maana yake utaanguka kwenye uchaguzi. Na vile vile kama uko kwenye kazi ama kwenye mambo ya michezo, maana yake kwamba utaondolewa kwenye huo mchezo. Na kama kwenye michezo wewe ndio unashindana, utapata hasara ama utashindwa. Nadhani nitakuwa nimeeleka vizuri. Lakini pia kama utaota unafanya mapenzi na mwanamke mweupe, ukiota unafanya mapenzi na mwanamke mweupe, maana yake utapata faida, lakini pia utapata heshima, utapata. Na kama upo kwenye unamdai, maana yake anayekudai atakulipa. Na vile vile hata kama uko kwenye dhiki kubwa, maana yake utaondoka kwenye hiyo dhiki. Ukiota unafanya mapenzi na mwanamke mweupe, maana yake utaondoka kwenye dhiki na utapata faida kwenye biashara na utapata fedha na utakuwa kwenye furaha. Nitakuwa nimeeleka vizuri.
Lakini vile vile kama unafanya mapenzi na mwanamke mweusi ti, yani sura yake hauioni vizuri, manake utapata fedhea, utapata hasara kwenye biashara, lakini pia hautoaminika, yani watu hawatakuamini, utaondokewa na uaminifu kwa lugha nyingine. Lakini pia kama unaota unafanya mapenzi na mwendawazimu, ukiota unafanya mapenzi na mwendawazimu, maana yake utapata fedha na hela hiyo utaitumia kwenye njia isiyojulikana. Yaani utapata hela, lakini hizo hela ama utapata mali na mali hizo zitapotea bila wewe mwenyewe kujua, maana yake itasambaratika sambaratika. Nilikuwa nimeeleza vizuri. Lakini vile vile ukiota unafanya mapenzi na hakimu, ukiota unafanya mapenzi na hakimu, maana yake kwamba utashinda, lakini pia utafanikiwa kile unachokihitaji na utalipwa madeni yako na yule ambaye unayemdai. Ukiota unafanya mapenzi na mtu ambaye unayemjua, labda jirani yako ama ndugu yako, ama maana yake kwamba ishara yake kwamba utapata kashfa kama yeye ya kwanza, utapata kashfa, lakini pia utapata aibu na vile vile wanasema kwamba utaumbuka kwa lugha nyingine, kama ni message, kama una maanake mke wako, kama una mke, maanake kuna siri zako zitajulikana. Na isitoshe vile vile ukiota unafanya mapenzi na mwanamke ambaye unayemjua ama usimjua ama jirani yako, maanake utafanya biashara na utapata mpenzi mwenye imani, utapata mpenzi mpya, lakini pia utapata mpenzi mwenye kukusaidia, utapata mpenzi mwenye kukusikiliza, utapata mpenzi mwaminifu. Ukiota unafanya mapenzi na mke wa mtu, ukiota unafanya mapenzi na mwanamke wa mtu ama mume wa mtu, maana yake kwamba utaachwa ama utapata mwanamume ama mpenzi ambaye si mkweli na si mwaminifu. Ukiota unafanya mapenzi na mwanamke na ukiota unafanya mapenzi na mwanamke, mwanamke akiona anafanya mapenzi na mwanamke mwenzie, maana yake kwamba hiyo ni ishara atatenda dhambi na ajihadhari na mambo mengi na ajitahidi kwenda kufanya ibada, maana yake kwamba kipindi chochote anaweza akafanya dhambi, yaani akafanya matendo ambayo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu. Ukiona unafanya mapenzi mwanamume kwa mwanamume, ukiona unafanya mapenzi mwanamke kwa mwanamke, maana yake kwamba utatenda dhambi na jihadhari na jitahidi sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu, jifanye ufanye ibada sana, ili mradi kwamba uweze kuondokana na kadhia hiyo. Kwa hiyo ukiota ndoto zinazohusiana na mapenzi mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, maana kwamba utatenda dhambi, lakini pia unaweza ukavunja sheria. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwekwa jela ama kushtakiwa ama kusutwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ndoto za mapenzi zinaashiria mambo mengi mno. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wangu, endelea kuangalia vipindi vyetu vingi. Hii ni namba 1 ya ndoto ya mapenzi. Tutakuja namba 2 ya ndoto ya mapenzi. Endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyohusiana na mambo ya ndoto ili uweze kujua mambo mengi na uweze kujua siri za ndoto kwenye siri ya ndoto za mapenzi na tafasiri yake. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako mtaalamu Mandai. Ninapatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na kusihi tu kwamba kama una changamoto zozote na unaota kitu chochote ama kama una vitu ambavyo usivyovifahamu, unahitaji kujua maisha yako, unataka kujua ndoto yako, unataka kujua nyota yako, nipigie tu simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook, utapata mafundisho mengine mengi. Lakini kama una ugonjwa wote, kama una tatizo yote, usisite kunipigia. Lakini pia nakusihi tu endelea kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kuangalia vipindi vingi ambavyo tunavyoviweka kupitia Mandai TV. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.